Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuongezea dakika.
Mheshimiwa Spika, asante sana. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa soka la vilabu, naipongeza sana timu ya Namungo FC kwa kufanikiwa kuvuka hatua mbili za awali kuelekea kwenye makundi ya shirikisho, kombe la shirikisho Afrika. Lakini pia niwatakie kila laheri kwenye mchezo wao utakaochezwa kesho Jumapili huko nchini Angola, ingawa timu hiyo mpaka sasa inashikiliwa na jeshi la nchi ya Angola, ikiwa ni siasa za kwenye michezo. Sisi kama Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje inalifanyia kazi jambo hilo ili timu hiyo iweze kushiriki michezo na irudi nyumbani chini. Mheshimiwa Spika, nawapongeza pia mabingwa wa soka la Tanzania, timu ya Simba Sports Club kwa kufanikiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na jana kushinda mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi wakiwa ugenini dhidi ya klabu ya AS Vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana mtendaji mkuu wa timu hiyo mwanadada Barbara Gonzalez kwa ubunifu wake wa kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii na hivyo kulipa heshima taifa letu kwa kulitangaza taifa hili kupitia jezi yao kwa maneno Visit Tanzania. Huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao unapaswa pia kupongezwa na kuigwa. Mheshimiwa Spika, mchambuzi maarufu wa michezo nchini Bwana Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza vizuri maana ya matumizi ya neno hili Visit Tanzania na namna nchi yetu itakavyonufaika na ubunifu huo. Kwa mujibu wa maelezo yake, neno Visit Tanzania linakadiriwa kutazamwa na wapenzi wa soka takriban milioni 500 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Wapenzi hao wa mpira kupitia vituo vya televisheni vya Canal Algarve, Bein Sports, Eurosport, ESPN, Ariadid, GTV ya Ghana, MENA, Bein Sports na West Africa Canal wameshuhudia mchezo wa jana. Kwa lugha nyingine ni kwamba neno Visit Tanzania lililopo sehemu ya kifuani mwa jezi ya klabu ya Simba litaonekana kupitia channel hizo kwa kila dakika 90 ambazo Simba itashuka dimbani, iwe dhidi ya Al Ahly Misri, El Merreikh Sudani au dimba la nyumbani kwa Mkapa Tanzania, na tutavuta watalii wengi kuifuatilia nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kung'ara pia kwenye medani za masumbwi. Kwa upande huo wa masumbwi, nawapongeza mabondia Mfaume Mfaume kwa kufanikiwa kutetea ubingwa wa East and Central Africa mwezi Disemba 2020. Bondia Ibrahim Classic Mgendera kwa kushinda ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental Lightweight WBF. Lakini vile vile nawapongeza mabondia Tony Rashidi aliyefanikiwa kutetea mkanda wake wa African Boxing Union na bondia Shabani Hamadi Jongo aliyeshinda ubingwa wa WBF International Cruiserweight mwishoni mwa Januari 2021. Bila kuwasahau mabondia maarufu walioonyesha uwezo mkubwa Wakina Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, lakini bondia Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe ambaye atapanda ulingoni tarehe 26 mwezi wa Februari mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, nihitimishe hotuba yangu sasa kwa kuwashukuru tena waheshimiwa wabunge wenzangu kwa michango yenu muhimu mlioitoa kwa lengo la kuboresha maisha ya wananchi wetu. Nimshukuru katibu wa Bunge, wasaidizi wake na watumishi wote wa Bunge kwa huduma mzuri na msaada mkubwa ambao mmekuwa mkitupatia katika kipindi chote tulichokuwa tukitekeleza majukumu yetu ya mkutano wa pili wa Bunge hili la 12.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.